Makamu mwenyekiti UWT Taifa Zainabu Hamisi Shomari amewataka akina mama kuendelea kuiunga mkono serikali katika juhudi zake za kuwakomboa wananchi kiuchumi kwa kuanzisha vikundi vya ujasiriamali ili waweze kunufaika na mikopo kutoka mfuko wa uwezeshaji wananchi kiuchumi.
Hata yule mwanamke ambaye anakaanga samaki, anopika maandazi, mtaji wake akiulizwa aseme umekapata mtaji kutoka chama cha kupitia umoja wake, Umoja Kina Mama Tanzania. Tumetoa kazi hiyo kwa watendaji wetu. Nashukuru mpaka sasa hivi nimepokea vikundi 300 kwa Unguja na Pemba, lakini bado tunaendelea kuvipokea vingine. Kwa wale ambao walikuwa bado wana vikundi au mtu mmoja mmoja akajisajili kwenye ofisi za UWT, majina yenu nayasubiri. Mimi kwa sababu naapa kwamba nimegombea nafasi hii kusaidia wanawake wenzangu.
Aidha, makamu mwenyekiti ameahidi kusimamia ili kuhakikisha makundi yote ndani ya jamii yananufaika na mikopo ya uwezeshaji, huku mjumbe wa kamati ya siasa mkoa wa Kaskazini Pemba akiahidi kuchangia fedha kwa ajili ya usajili wa vikundi vya wajasiriamali.
UWT iwe ni kimbilio la wanawake wote. Niko tayari kusimama kwa nguvu zangu zote na Mwenyezi Mungu atanipa nguvu kuhakikisha kwamba ifikapo Disemba wanawake wote wanaingia katika ujasiriamali, uwezeshaji wanaupata bila matatizo yoyote.
Yako hii na waomba wavipeleke vikundi vyao hivyo, na mheshimiwa, sisi kupitia ziara yako hii tutatoa fedha kwa ajili ya wasajili wetu.